Ndio nawapambanishaka hapa hapa. Ndio nawapananisha kwa sababu kwenye semina zingine hamufiki. Sasa hizi kuna wababa hapo wanataka kutoroka. Sasa ameanza hayo, alafu mke wangu yupo, alafu sijawahi kumbeba kweli, sijawahi kumpakata kweli, kumtoa auti. Nakumbuka ilikuwa wakati wa uchumba, sijui na nini. Sasa mchungaji naye anaamua kuniumbua hivi hivi, ananiumbua, sijui hata mke wangu nitamwangaliaje tukifika nyumbani. Usiogope, mbona wewe jasiri mno, hata ukifundishwa unakomaa. Kwa ndio maana tulikufundisha mambo mangapi? 7. Ili aweze kukurudisha kwenye akili ya kawaida, ili ujue mwenzako hana mtu mwingine, watoto wako hawana baba mwingine, wewe ndio baba yao, wewe ndio wanayeingia, hawana baba mwingine ambaye wanaweza kumwomba chochote, ni wewe. Wewe ndio baba, wewe ndio mama. Lakini sasa watoto wanaitwa kama wako kwenye makambi ya ukimbizi, wanaishi nyumbani, hawana uhuru na mama wala uhuru na baba. Vitoto vinaishi mle ndani, yani vinakwepa kwepa, na mtafikiri wewe na vifaranga vyako. Baba kiingia vinatawanyika kwenda nani, wapi? Kujisomea hamna. Vinakwepa makofi ya baba ambayo yanaenda utaratibu, kufinywa na mama bako. Yani mama hawezi kumwambia leta chumvi hivi hivi na chumvi. Leta mwiko pa. Sasa jamani kofi, yani kuniambia tu siwezi kwenda. Yani kitoto kinaomba nauli, kiko kule. Ndio nataka kwenda shule. Kwa hiyo si nauli. Maana kanajua kakiomba kakiwa karibu hapa kanakula kofi. Aliyekwambia mimi ndio benki ya maendeleo nani? Pa! Sasa mtoto muombe nani? Na wengine mmekulia mazingira magumu, unataka kulazimisha na watoto wako wakulie magumu. Unajua kuna watu wa ajabu sana, familia za ajabu. Utasikia wewe mtoto, sisi kwetu tu wakati enzi zetu nilikuwa nakanyaga masaa 5 kwenda shule. Wewe hapa kutoka hapa nusu saa tu unashindwa kutembea kwa mguu, naomba nauli hapa. Mzee, uliishi maisha magumu wewe. Usilazimishe na watoto waishi maisha magumu. Wewe ulivaa viatu ukiwa darasa la 5. Hivi vitoto vya sasa kikiwa mgongoni kina viatu pea 8. Hakijaanza kutembea kina pea. Si ndio mtumishi, kile kitoto chako kile niliona umekivalisha na viatu, kinatembea wapi? Kina miezi mingapi kile? 3. Kana viatu. Kanatembea kale. Sasa viatu vya nini? Fashion? Maana viatu ni vya kutembelea. Sasa kale kanatembea kweli? Lakini ndio kizazi tulicho nacho. Kizazi kicho tofauti. Usilazimishe watoto wako waishi maisha magumu. Mungu amekufanya wewe utoke kwenye maisha magumu ili watoto wako waliozaliwa wakulie maisha ya nafuu. Wale vizuri, walale vizuri, wavae vizuri. Usiseme mimi nilikuwa na kiatu kimoja enzi zangu. Sasa kama ulizaliwa kwa baba mbaili, sasa na wewe umerithi ubaili. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana tunakufundisha haya ili wenzako wafaidi kuwa na wewe. Ndio maana tulikwambia jambo la kwanza, muombe Mungu sana akupe moyo wa unyenyekevu. Tulisoma ule waraka wa Petro wa kwanza 5:5 mpaka 7. Muombe Mungu akupe roho ya unyenyekevu ili watoto wako wakufaidi. Unajua kuna raha vitoto saa nyingine vimekaa kwenye goti la baba. Hiki kimeshika mguu ule, kingine kimeshika mguu huu. Vinakugombania. Jamani, nimechoka kazini. Pole. Vinajisikia. Vitoto vikisikia geti linafunguliwa, atakuwa baba. Mbio. Vinakuja kukuwao. Vikisikia mlango unagongwa, vinakuja kufungua vyote vitano. Vinang'ang'ania kitasa tumfungulie baba. Wakiona mgeni wanasema, oh, tulifikiri baba. Yaani vitoto vinajisikia raha kulelewa na wewe ambaye unajitambua kama mzazi. Ni vile niko kwenye madhabahu, lakini singekuwa kwenye madhabahu ningesema kuna watu wanazaa kama bata. Yaani unajua bata, kitoto Kikisha nani anakiambia jitegemee, pambana na hali yako. Ukipata chakula kimbia, maana hata mimi nitanyang'anya. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tukasema uwe na moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Tukasema lakini pia uwe na mkono wa shirika, kushirikiana na wenzako. Tulisema kuna watu ambao siku zote yeye ni kulalamika, mawifi wananisema, mama mkwe ananisema, wanaukoo wananisema, wamenionea, mimi ni mti wenye matunda narushiwa mawe. Una matunda gani wewe? Sema ukweli. Wanakusema kwa sababu huna mkono wa shirika, kushirikiana na wenzako. Wenzako wanakufa kule mikoani, huna habari. Wanaugua mikoani, huwezi kushuhudia. Wanaoa kule mikoani, huwezi kuchangia. Wakati wewe walikuchangia kwenye harusi yako, walifanya kila kitu, wewe hutaki mkono wa shirika na wenzako. Tangu umekuja Kibaha, huu ni mwaka wangapi hujarudi nyumbani? Ina maana nyumbani kwenu una ukoo gani ambao watu hawafi? Sawa, umetingwa na kazi, unashindwa hata kutuma hela. Jamani, zisaidie msiba. Nimetingwa huku, unayoa, hizo zikusaidie. Mimi na kununulia suti na nini, siwezi kuja nimetingwa. Yaani hushiriki mambo ya wenzako, misiba huendi, kana kwamba wewe ni jiwe, hutakuja kufa. Ukimya huu nimekukamata. Umeanza kufanya mahesabu kweli, shangazi alikufa sikuenda, mjomba sikuenda. Huyu mchungaji atakuwa mchawi. Amejuaje? Maana nini kwenda sikuenda tu. Alafu siku nayokwenda wanakuweka mtu kati, unaweza kusema mnanionea, mimi ni mtu wenye matunda. Mama mko na mdomo huyo ananisema, sio anakusema, tabia ulio nayo sio. Mkono wa shirika. Tulisema pia Mungu akusaidie uwe na moyo wa msamaha. Sio mtu mwenye vinyongo vinyongo, umejaza watu mpaka moyo umegeuzwa, moyo wako umekuwa fuso. Umebeba mawifi, mashangazi, makina na nini na majirani, yaani wote una vinyongo nao. Tulisema pia umuombe Mungu akusaidie uwe na muda pia wa kuhesabu mazuri ya wenzako. Leo tulikuwa tuna discuss na baba yangu engineer. Tulikuwa tuna discuss. Tunasema unajua wakati tunaongea haya, sasa mwanangu kwa kweli mambo ni muhimu tuyajue. Tukasema kuna watu wengine kweli hawana ule moyo wa kuappreciate kitu kikifanya, hana muda wa kuangalia. Unampa kitu. Umekutana na mtu unamsaidia hela, anazihesabu hapo hapo. Yaani kama vile wewe ulikuwa sakosi. Umempa hela, anahesabu hapo hapo. Alafu anakuangalia anaondoka. Yaani kama vile ziko za kwake. Hata tu kusema asante tabu. Unajua kuna wakati mtu anashukuru mpaka unaona hatia kwamba nilimpa kidogo. Umewahi kutana na watu wa namna hii? Unasema anyway, nimekupa ngapi hapo? 50. Ah, no, itakiwa iwe 100,000, itakiwa iwe. Kwa jinsi alivyo pokea kwa shukrani. Mtu anachukua kama vile kichaa. Hamna cha kushukuru. Ndio ile nilisema juzi kati, mama ametengeneza msosi. Kuna wa baba hata kusema asante kwa chakula. Akishashiba ni kuvuta miguu na kuondoka. Hawezi hata kusema asante kwa chakula. Lakini wakimpa mama ntilie, nashukuru kwa chakula. Lakini mke wako huwezi hata kumshukuru. Unajua kwa nikwambie, hakuna kiumbe kinapenda sifa kama mwanamke. Mwanamke anapenda sifa. Wanawake, haleluya. Unafikiri mpaka mume wako anakuoa alikupata kwa njia gani? Sifa. Aliposema una miguu mizuri, una kichwa nini, una nguo zinakukaa, unafiga, sijui na nini, ukaanza kulegea. Hata aliposema na I love you, ukasema misifa yote hii sasa, I love you too. Lakini gia aliyotumia kukuingia ni sifa. Kwa hiyo usifikiri baada ya kumpata ndo ameacha kupenda sifa. Mwanamke anapenda sifa. Ndio maana hata akivaa gauni anakuangalia umsifie. Usipomsifia atajipitisha tu mbele yako. Saa nyingine anasema nifunge zipu. Anataka tu uone gauni, atajipitisha hapo, hata unakuta huyo Akiona bado huja nani anasema hii nguo sijui imejikunja, sijui haijajikunja. Sasa kama imejikunja unavaa yani, anataka useme iko vizuri alafu imekupendeza. Ndio maana angalia, siku uliyomwambia nguo imekupendeza, ile nguo anaivaa mara kwa mara. Kuna nguo zingine ziko mule ndani havai, kisa siku alipovaa hukusema. Kwa naishi tu, hii nilichemuka, hii nilichemuka. Kumbe imempendeza ila wewe hukusema. Ukitaka mke wako avae nguo zote alizo nazo, kila anayotoka na useme, oh, wow. I say, sijui nikaongeze mali zingine, maana nimekutoa chicha. Atazitunza kweli. Akitoka na hii, wow. Atavaa nguo hizo mara kwa mara. Lakini ukimsifia kwenye nguo moja, hiyo hiyo ndo atakuwa anatoka nayo. Kwa sababu mwanamke anataka sifa. Ndio maana angalia chakula ulichokisifia ndio atakipika mara kwa mara. Lakini kumbe ukitaka nani achanganyikiwe, siku akisonga ugali useme yep. Akipika wali useme yes. Akipika ndizi useme cho chenyewe hiki. Akipika kwa atakuwa na kuchanganyishia diet mpaka anapagawa. Hivi anapenda kipi sana? Yaani anaumiza kichwa. Anataka apewe shukrani. Sio kwamba sisi wanaume hatupendi, tunapenda na sisi. Mtu akishukuru tunapenda. Ukimletea kitenge alafu akasema oh, mama akacheza kidogo na huu kitenge huu, kesho ataleta kingine. Ukimletea kagauni oh, utaleta kingine. Unampelekea mtu anasema oh, unashuhudia hivi, unarudia mara mbili. Umependa rangi? Yeah, iko vizuri. Nikuweke maji bafuni. Yaani wewe hata hii hujashangaa hata kidogo, hujashituka. Unajua kitu ambacho wanaume wanataka ya mseme ya kwangu. Ndio mwanamke asikia hamna shida, hamna shida. Mbona kesho anakuna nini kingine? Kuna hata shukrani. Ni kwa sababu huna moyo wa kuangalia mazuri ya wenzako. Amen. Tulikwambia tena muombe Mungu sana. Tulisema jana akupe macho, akupe moyo wenye macho ya nini? Ya kiroho, uone kabisa kwamba hili jambo likoje. Umwangalie shetani. Tulikwambia shetani anaweza kukaa kwenye mambo madogo madogo haya. Usipomwangalia unaingia kichwa kichwa, mambo yanakuwa mabaya. Haleluya. Lakini kwa sababu muda wetu umeenda, ngoja tu nimalize hili la mwisho. Mengine mtachukua DVD, maana tukisema yote sasa si hamtanunua. Ya mwisho, moyo wa saba, maana tumetaja ile sita. Moyo wa saba. Muombe Mungu akupe moyo wenye hofu ya nani? Ya Mungu. Kwa nini hofu ya Mungu? Unajua hofu ya Mungu mimi naita dashboard ya mwanadamu. Wale mnaendesha magari. Kwa nini? Rafiki yangu, unaendeshaga gari wewe? Rafiki yangu pale, kila akiendesha gari macho yako kwenye dashboard. Unaangalia nini pale? Ongea na wewe manosa nani hapo? Mfumo mzima wa gari uko wapi? Kama oili ziko sawa, mafuta yako sawa, sijui nini. Hata unapokimbiza unaangalia mshale, nisiandika nani nani. Yes. Kwa hiyo moyo wa gari, mfumo wa gari, uzima wake unauangalia wapi? Kwa hiyo tunaposema omba Mungu akupe moyo wenye hofu ya Mungu, tunamaanisha omba Mungu moyo wako uwe na dashboard. Unajua kuna watu dashboard zilishakufa. Umewahi kutana na magari ambayo hayasomi chochote? Mpaka mafuta inabidi aweke hapa kwenye kidumu. Kwa sababu hawezi kujua kama yameisha au yamekuwa, anaweka kidumu hapa, anaweka limpira linaenda hapa. Kwa abiria mnanusa petroli humo humo. Anakuambia, unamwambia kwa nini unasema? Anasema haisomi, sasa naweza nikakatikia njiani alafu mambo yakawa sio. Hajui oili imechanganyika, hajui maji yameisha, hajui maji kwamba yameisha mpaka aone mvuke pale kwenye bonnet, ndio anajua hii imechemsha. Kwa hiyo ndivyo walivyo watu ambao hofu ya Mungu haipo kwenye maisha yao. Hata kosee vipi, haoni makosa yake. Lakini dashboard ikiwepo itakwambia sasa hivi unaanza kuchukia. Usijibu. Kaa kimya.
Tulia, umekwazika, tulia hivi, usimjibu hivi, umepaniki, umefanya hivi. Inakwambia hapo umekosea, umemjibu mwenzako vibaya, muombe msamaha na nini. Umempiga mtoto bila makosa, muombe msamaha. Umemjibu mama yako vibaya, kamuombe msamaha. Umekaidi agizo la baba, muombe msamaha. Dashboard inasoma. Lakini sasa wengi zimekufa, hana habari. Ndio maana nilisema juzi kati pale, ndio maana unakutana na mwanaume mzima anamchukia mke wake wiki nzima. Mwanaume unachukia wiki. Sifa ya mwanaume ni kuwa na kifua ambacho kina uwezo wa kuhandle mambo. Jambo likitokea, mwanaume akai nalo moyoni, anamwambia mke wangu, 1 2 3, haiko sawa, nimeumia, nimekwazika, nisamehe, yameisha, usirudie. Sawa? Mnashikana mkono au mwa, yameisha. Sasa mwanaume unakaa mnabishana na mwanamke humo ndani kama manguruwe yako kwenye banda lake. Yaani kama mwanaume unazila mpaka chakula. Mwanaume kabisa na suruali unazila chakula, ukapika mkeo, unasema ili kumkomoa sili chakula chake. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Kama uko hapa, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeitwa kukuhudumia na kusihi katika jina la Yesu. Kisirani kikome kuanzia leo. Hasira za kijinga zikome kuanzia leo. Mwanaume wa kweli akikosewa anaongea, na akiongea yakisha yameisha. Huyo ndio mwenye sifa ya kuitwa mwanaume. Sasa unakaa na kisirani wiki nzima, mke hamuongei, si nini? Ukitaka kuacha hela unaacha na karatasi na maagizo. Mbaya zaidi, kuna watu wanahama mpaka, sijasema chumba, nimesema watu wanahama mpaka. Sasa hayo mengine sasa mnaongezea nyinyi. Mwanaume kabisa anakimbia chumba. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na punga, unakimbia chumba kwenye nyumba yako.